Jogoo wa mchana.
Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja ambacho kipo. Unajua kuna vitu vya faragha Dina havipaswi kuja kwa macho ya watu wengine ambao hawakuhusika na lile jambo kwa muda huo.
Kama nini?
Mfano, mwanaume anayekupenda, naomba niwazungumze dada zangu, anti zangu, wapenzi wetu. Mwanaume anayekupenda hawezi kuwa anakurekodi kipindi cha faragha.
Eh?
Mwanaume anayekupenda kesho yako na wewe, ana future na wewe, anatamani wewe ndio uwe mama watoto wake.
Anayetamani kuiona kesho yako ya mafanikio. Eh. Eh.
Safari yenu ndio kwanza changa inaanza, hawezi kukurekodi mkiwa kwa faragha. Nikisema faragha wengine waelewe, mkiwa kwenye haswa kwenye eneo la mapenzi.
Ah ah. Chumbani.
Hawezi Swebe.
Eh?
Aye, na hata mwanaume ambaye wewe mwanamke, mwanaume unempenda, huwezi kumrekodi akiwa yuko utupu, unaona chumbani, ukasema kwamba eti kwamba haya ndio mapenzi, siku nikimisi nitamtumia hiki au nitatazama nijifariji.
Eh. Na ile kumwambia bwana nirekodia huko ulipo afu nitumie.
Huu ni uzamwamwa. Huu ni uzamwamwa. Huu ni uzamwamwa. Umesikia vizuri?
Eh.
Mwanaume, na hii ndio imekuwa janga kubwa sana Swebe.
Eh.
Mwanaume mpenzi wako anakwambia bwana jirekodi ukiwa mtupu, unaona vizuri nihamasishe, alafu nitumie.
Eh.
Bila kujua na wewe uikuta ndio umeshaingia kwenye mapenzi mguu mzima mzima, huwezi kujua mwingine ataitumia hii video yako kama fimbo ya kukuchapia siku ambapo umeachana.
Eh. Eh?
Kama fimbo ya kukuchapia siku umeachana.
Wewe.
Na ukitaka kujua hili, pata boyfriend mpya. Unaona vizuri? Pata mwanaume mwingine.
Eh.
Na wewe mwanamume pata mwanamke mwingine, mwanze mahusiano, utakuja kuyajua haya. Na ndio maana kwanza kuna kutia hamasa kipi mkiwa mko faragha mnarekodiana, na wakati pale mpo kwa sababu kupeana mautundu maujuzi.
Na huo muda wa kushika ujasiri huo unautoa wapi?
Mnaupata wapi? Mnautoa wapi? Mko faragha unapata muda wa kurekodi mwenzio akiwa yuko mtupu. Na wewe mwanamke unapata wapi ujanja na ujasiri kwamba baby nimekumisi, na kati jana tu umelala kwake leo asubuhi mpaka saa 7 na kwamba baby nimekumisi, nitumie nione, nimekumisi.
Ah.
Unapata ujasiri wa wapi mwanamke? Kama unajua kwamba mwanaume kweli ananipenda, mwanaume huyu kweli ana nia njema na mimi, anataka tuishi kwenye maisha mazuri, anataka kunifanya mimi ndio mama watoto wake, anapataje ujasiri huo?
Eh. Eh.
Wewe si mpenzi wake?
Eh.
Kama amemisi si akutafute, akwambie njoo.
Eh.
Unaona vizuri?
Eh.
Mko akusema bibi yangu aulole mpaka basi. Lakini leo unapata wapi ujasiri? Ndio maana leo tunaona vimbwanga vingi.
Ah.
Tunaona vimbwanga vingi.
Alafu tunadhalilishwa.
Wanawake anapofikia hatua kama hii, mnaona mnazalilishwa baadhi yenu.
Eh.
Rais tuseme wakati unachukuliwa ulikuwa
Unaona vizuri, rais tusemee, mamlaka wanawake, mawaziri mnakuwa mnawatagi. Lakini kuna wakati wanawake muda mwingine mnakuwa kama vile nyanya masalo.
Wewe.
Baadhi yenu, mimi naongea kweli baadhi yenu.
Kumbe mjini kuna mambo huku.
Baadhi ya wanawake muda mwingine ukisema akili zako zinakuwa nyanya masalo kwa sababu wewe mtu mwenye akili yako timamu, unamtumiaje mtu?
Eh.
likito, wakianza kurekodiana hawatutagi
Unaona vizuri? Mkiwa mnarekodiana mnatumiana huko, mnaisana baby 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 miss you miss you, hatusikii hizo, hamtushirikishi.
wala hawatutagi.
Hamtushirikishi wala hamtutagi. Lakini mkishaona mmetumiwa, mapenzi yameisha, sasa tayari zile video zinatumika kama fimbo kukuchapia wewe.
Amkai. Eh. Ndo amkai kusema ilikuwa kwa fundi simu.
Unapata ujasiri wapi Swebe wa kumrekodi mpenzi wako mwanamke unimpenda?
Una connection
Mwanamke mwanaume kwa mshamba. Kuna haja wanaume wengi kurudi jando la unyago Swebe.
basi.
Eh, sawa.
Kuna haja.
Sawa, tutawarudisha.
Kila siku unasema kuna haja sasa hivi wanaume wengi baadhi yetu kurudi jando la unyago.
Tutawarudisha.
Kule kwa tunaambiwa mambo mengi.
Eh.
Unaona vizuri eh? Lakini leo unapata wapi ujasiri? Mwanamume unashindana na ex wako kama vile unashindana na mwanamke mwenzio.